Ya, basi vizuri kabisa ndugu wapenzi wa burudani. Kama kawaida, kama kawa, sasa tunaingia katika ile episodi ya 76. Na sasa kumbuka kwamba inakuja kwa hisani ya Full Respect Family, na hapana kusahau kwamba hii ni sauti ya Tembo Dume Supermax nyama choma kama makani kajitu, kumbuka. Nayo inaanza kama hivi.
算过命，
Ya, pale tulipoishia ndipo tunapokwenda kuanzia taratibu namna hiyo.
如今看来，
Wakati mtoto kike amekuja akiwaambia ukweli kabisa kwamba hayo mnakuwa katika swala zima la kuongea sivyo. Mtoto kike aliingia ndani akasema Zhang Wuji yuko hapa. Nimekuja kwa ajili ya mkono wa Zhang Wuji. Zhang Wuji akashangaa, mtoto ya Zhao Mini si yuko hapa?
端的活着。
Zhang Wuji ni mzima na wanaishi vizuri sana. Tena wanaweza kaishi hata zaidi ya miaka 80.
你是谁？
Unasema nini wewe?
什么张无忌
Zhang Wuji unaongea kuhusu Zhang Wuji kuhusu nini?
的女儿赵敏啊？
Wewe si ni Zhao Mini wewe? He, Zhao Mini?
是。
Kumbe huyu ni mtoto wa mtawala ambaye amekuja hapa, si ndio?
后
Basi kwa nini tusimheshimu bwana, wanamdhihaki sasa hiyo? Tumchukue. Wakati anasema tumchukue, maana wamdhihaki, mtoto kike akaanzisha upanga pale pale. Lakini kumbuka hili kundi lilikuwa liko safi, liko mbuya. Basi walizidi kupambana mtoto kike namna hiyo. Sasa Zhang Wuji anashangaa.
不是倚天剑，
Mbona huu sio ule upanga ambao aliuiba?
他的倚天剑呢？
Ina maana upanga ambao aliuchukua uko wapi? Anawaza kichwani kijana.
随时脱。
Au walinyang'anywa upanga na wao? Basi wakati huo kwa kuwa hajui popote mtoto kike alivyopigwa, Zhang Wuji akaanza kuangalia. Akimwacha mtoto kike bila kumsaidia, huenda sijui hata panga ziko wapi. Mwanaume akaingia kazi. Akapiga rudo likaenda pembeni akiwa amesimama kwenye kivuli asionekane. Likazuia. Akachukua moja kwa moja unga uliokuwepo katika kama uvumba ambao huwa mara nyingi unatumika kwa kuwasha taa maeneo haya. Sasa akapiga akawachanganya, akamfuata mtoto kike akamshika akamtoa nje spidi sana. Wakati wanakohoa Zhang Wuji mtoto kike washaondoka siku nyingi sana, hawapo maeneo haya. Wakati ulipofika kule nje Zhang Wuji ni kumkaba.
干什么？
Zhang Wuji unafanya nini?
是我表妹，
Nataka kulipiza kisasi cha dada zangu. Dada yangu uliyemuua.
张无忌，
Hivyo ni wazimu uji nini?
我生气了。
Mbona unakuwa na hasira na mimi kiasi hicho vipi? Hebu niachie bwana, mimi sijafanya hayo yote unayofanya wewe, niachie. Hebu naomba niachie bwana, mimi nataka kuondoka, niachie. Zhang Wuji niachie. Akamwachia, lakini bado alikuwa hajamwamini. Mtoto kike alianza kukohoa sana. Zhang Wuji, unataka kuniua?
干什么呀？
你要偷倚天剑和
Sikulaumu kwa sababu umeiba upanga na hatimaye moja kwa moja umekuwa katika swala zima la kuondoka na kutuacha katika kisiwa.
抛弃在，你竟狠心，
Hivi unajua binamu yangu aliumia kiasi gani?
像你这么阴险恶毒的女
Na wewe moja kwa moja umekuwa kama mwanamke mbaya katika ulimwengu huu.
是谁说我偷了倚天剑？
Nani alikwambia mimi nimeiba upanga?
是谁说我对殷姑娘下了毒手？
Dulong alisema moja kwa moja,
是
子，这
sikiliza, mimi sikuamini wewe. Zua amekufa kwa ajili yako. Na bado unaendelea kusema nini?
殷姑娘怎么了？
Misiini alikufa?
他本来就被镜花
Amekufa kwa sababu ya kile nani chuma cha dhahabu ya maua. Nakwambia hivi, ulimpiga kwa upanga.
刺了一剑，他
是谁说我用倚天剑刺伤了殷姑娘？
Nani alikwambia mimi nimempiga Misi kwa upanga?
是周芷若说的，是不是？
Zurua ngoja nikwambie ndio aliyesema hayo. Zurua hajasema chochote.
不是他说的，
Na sio yeye aliyesema.
那么是殷姑娘自己说的了。
Hivi sasa kama ni Misi Ying mwenyewe alisema hayo kwamba mimi nimempiga au?
只有我们，
Wakati ulikuwa na sisi kwenye kisiwa hiki, basi ukafikiri kwamba mambo mengine yatakuwa katika hali ya hatari.
我义父杀，自己亲手杀。
Kwa nini umemuua mwenyewe na kuuliza?
赵敏，我曾经立过毒誓，
Zhao Ming, niliapiza kwamba lazima nitalipiza kisasi kwa dada yangu.
是我懦弱，狠不下心。
Na sasa nimekuona. Ni wakati wangu kulipiza kisasi Zhao Ming.
告诉你，
Sasa sikiliza.
别让我再看见你。
Sitaki niweze kupambana na wewe. Nipe majibu kamili.
张无忌，即便你认定我
Zhang Wuji, hivi unaamini mimi ndio nimeua dada yako mdogo, si ndio?
是舍不得杀我，
Sikiliza, kama unaona mimi ndio nimemuua basi naomba na mimi uniue. Mimi sijamuua.
好啊，
Hatimaye unakubali, si ndio?
承认了。
Hatimaye unakubali ndio nimemuua.
谁说我认了？
Nani alikwambia mimi nimekubali?
请，
Kilichotokea mimi mwenyewe hata mwenyewe sikubali na ninashangaa.
你带我去见谢大侠。
Nifanye nini kwa upande wa Xingzu pamoja na Zuruo ili waweze kuamini mimi sijafanya kitu kama hicho? Lakini jambo hilo lilimchanganya sana kijana Zhang Wuji. Mtoto kike amekata kata kata kwamba yeye hajahusika katika jambo hilo. Kama kawaida mtoto kike ana akili nyingi sana, akaanza kutabasamu.
怎么了？
Baba yangu mwalimu hataki kukuona. Sikiliza, mimi sitaki mambo mengine.
要是见到他，
你义父可不像你这么糊涂，
Baba yangu mwalimu anaweza akataka kukuona.
替你报了表妹之仇，岂不是了了你心愿？
我糊涂什么？
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Nimekwambia ninachokitaka mimi, nataka uhakika.
我曾经答应过你3件事，
Umeniahidi kwamba kuna vitu inatakiwa niweze kuvifanya, si ndio?
但事情办完之后，你再去领死也不迟。
Mimi nitafanya kila kitu ulichokuwa umesema kipindi kile, lakini hakikisha kwamba sasa usifanye katika hali ya kunisingizia kwamba mimi nimeua.
你呀，实在是舍不得。
Najua moyoni mwako wewe umeshindwa kunibeba.
是我不忍心，
Unadhani mimi sina moyo? Basi kama sina moyo unadhani nini? Nina mawe?
开心啊！
Nitafurahi sana kwanza, sijui kama wewe ni mkweli kwangu.
先，
Hebu eti kweli wewe ni mkweli kwangu? Niambie basi Zhang Wuji. Wewe ni mkweli kwangu? Hakika anajaribu kumlainisha kijana Zhang Wuji.
要进去。
我当然要进去，要见谢大侠跟周芷若，问个明白。
Okay, hebu niambie. Vipi kuhusu mpiganaji wa kisu Zuruo? Unaweza kusema chochote kuhusu yeye? Mtakika anamchanganya changanya tu. Ikabidi amfuate huko huko.
义父，
Mwalimu.
义父，
Mwalimu, ambapo walikuwa wamepanga, yani katika ile guest ambayo walikuwa wamepanga au nyumba ya wageni ya hoteli ambayo walikuwa wamepanga, wakagonga hakuna mtu. Lakini kumbuke Zuruo alishatekwa, ameshatolewa hapo. Mtu ambaye hajulikani yuko wapi ni mzee She.
义父，
Mwalimu. Maana anapenda sana kumuita mwalimu na anapenda sana kumuita babu, godfather. Labda watakuwa wametoka kidogo.
你怎么反而松了一口气啊？
Sikiliza nikwambie kitu, hao wameondolewa.
八道什么？
Unasema nini?
什么时候松了一？
Wameondolewa wakati gani?
你以为我没有察觉吗？
Unafikiri mimi sijui?
进来
Na mimi sio mtu wa kuingilia mambo hivi hivi, umesikia?
是怔了一怔，然后紧绷着的脸皮
Mimi mara kwa mara huwa naona moja kwa moja watu wanaoshirikiana katika hali ya kufanya ubaya.
不在，也不用你为难。我就说
Nimesema hivi kwa sababu gani?
我的，
Tayari She anaweza akataka kuniua iwapo nitakwambia sikiliza, tuachane mambo ya namna hiyo. Mimi ninachokitaka ni kitu kimoja, niambie wakati umetoka kisiwani ulichukua panga ukazipeleka wapi?
万一我是杀人凶手，我白
Hivyo wewe unataka niseme ukweli upi uamini?
人回来，咱们四人对峙，真相自然会水。
Kiukweli inaonekana kwamba kwako wewe huna imani na mimi.
反正你满口胡言，我义父是不
Unajua kinywa chako ni cha uongo sana. Hata mwalimu aliniambia.
说丐帮抓了明教一个重要人物，金小去
Sikiliza kwa nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi ninachodhani ni kitu kikubwa sana. Kisha kwa sababu ya Ching Luan alisema hivi, wewe utaishi katika muda mfupi na wanajua watu wengi kwamba wewe umeshakufa.
忍不住，我所做的一切，
Yote haya yalifanywa kwa ajili yenu, lakini badala yake umesema mimi nimemuua Misizue.
了珠儿姑娘，又是我，
Kisha nikamwambia Sumu zangu kwamba wewe ndivyo ulivyo, kwamba hujafanya chochote kibaya na haujafa na vitu kama, lakini hakuelewa.
公允，
Sasa wewe mapema kama hivyo unataka mimi nikuamini vipi?
我派了玄冥二老来，
Sikiza, kama nimesema nimemtuma Kishangmini kuja hapa, mimi siwezi kuweza kumua Zuu katika hali ya wakati huo unavyofikiria.
心爱的周，
Umesikia? Zuruo amekuwa katika lazima, ametumwa, amechukuliwa kwa ajili. Unasemaje?
一点也不害怕来见我义父，
Mwalimu alisema kwamba nataka kukuambia ukweli, si ndio? Si ulisema nimkulete kwa mwalimu useme ukweli? Au wewe ndio umepanga kila kitu kimekuwa sawa, si ndio?
我骗你的，我只是想看看你的，
Mimi nakwambia nataka kuona tu majibu yako yakoje.
你始终不想，
Wewe tangu mwanzo hadi mwisho huamini, tena huniamini kabisa mimi.
早已深入
Mwanamke unaniona kama mimi pepo.
是不能赖我。
Haya, kosa langu kwa sababu ninajua wewe unataka kuniambia chochote, hasifanye unachokifanya na uniambie.
害人毒人的事情，我也亲自领教过了。
Mtakika akaenda mbele akamwambia, je, nimekubali kile nilichofanya?
从前做的事情，
Mimi nimekwambia kwamba nimekubali nilichofanya? Niambie haraka basi. Unaona nimekubali?
失踪，你怎么解释？
Upango wa damu ulienda wapi?
我没有办法。
Mimi siwezi kuelezea kwa sababu mimi sijui kinachoendelea hii katika mambo ya panga.
张无忌，我告诉你，
Zhang Wuji, acha nikwambie kitu.
这你没
Mambo haya ya ulimwengu huwezi kuyajua yote.
也更
Napaswa upate kuzungumzia kitu ambacho hujikijui kiholela holela kiasi hiki.
屠龙刀
Ikiwa ni kiiba upanga, labda nina sababu.
姑娘，
Lakini kama ni sababu gani ya kumuua Misiyin?
那是因为你妒忌我和
Hivyo ni sababu ya wivu tu.
张无忌，你不要。
Wivu? Sikiza Zhang Wuji, wewe huwezi kuona kama mimi ni mtu wa muhimu kwako, si ndio?
最后告诉你，
Mwishowe nakwambia sijawahi kufanya kitu kama hicho, sikumuua mimi Zue, wala sikumuumiza Zue, wala sikuwa na sababu kama hiyo.
也好不
Mtakika aliongea hadi machozi yakamlengalenga. Kidogo Zhang Wuji akaanza kuhisi kwamba huenda kwa mtakika hajahusika na mauaji mtu kike Zue.
争气。
Ukitaka kumjua mtu kike Zue, basi ni yule ambaye alikuwa na alama ya buibui katika upande wa shavu. Akasema kama mimi nilimuua Zue, basi mimi ni mjinga, sijui mtu wa kuua, nimeua mtu ambaye hana hatia. Misi zao, kijana akamkimbia na kumfuata.
你到底想干什么？
Unafanya nini? Si umesema mimi ni muuaji? Nataka uniambie ukweli. Mambo ya kuzirazira hapa hapana, niambie tu ukweli.
你竟然
Nitakwambia ukweli gani ukaniamini kwa sababu umeshaniita mimi muuaji?
跟着我干什么？
Unaniita misi zao. Misi zao kitu gani? Pale anataka kuondoka akageuka tena.
张无忌，
Alafu usinifuate Zhang Wuji. Sitaki kukuona tena.
我不想再见你。
Nimesema sitaki kukuona tena. Zhang Wuji kwanza akaanza kufikiria kuna nini hapa?
Ikabidi amfuate. Hatimaye sasa wakakaa katika sehemu moja ya maporomoko ya maji na chemichemi ambayo inapita kutoka katika milima. Hapo akakaa akataka kuanza kumuuliza mtoto kike mambo kadha wa kadha kama itawezekana. Alichukua majani moja kati ya matawi ya miti kadhaa akayatengenezea kama kikombe, afu akampelekea kunywa maji. Hapo pote anajaribu kusikiliza kwanza, hebu atoe hizo hasira zako, alafu moja kwa moja tutaongea kuhusu mambo ya kisiwa, si ndio?
醒了，珠儿死了，中毒昏，
Baada ya kuamka Zue alikufa. Zurua na baba mwalimu walikuwa wamepoteza fahamu.
人消失，而
Wewe tu ulipotea, na mashua ya Zaumie ya kushoto pia ilikosa, haikuwepo.
迹象都，
Kitu kilichonishangaza mimi na kuniogopesha ni kwamba basi itakuwaje ni kuamini wewe haupo, watu wamekufa, alafu na wengine wamelala katika kusinzia.
我怎么信？
是被陷害的，不知道，
Nilikuwa na sumu, mvuvi aliniokoa kutoka baharini.
什么都不知道，是渔民。
Umesikia? Mimi mwenyewe nilikuwa na sumu hii, mvuvi aliniokoa kutoka baharini. Nilikuwa nimeanguka katika maji. Mtakika anamwambia siku ambayo mimi nilikuwa nimeokolewa na huyo mvuvi, nilivyoamka hawakaniambia mimi tulia, ufahamu wako haujarudi sawa sawa.
姑娘，志不起来历，
Ulikuwa umeanguka baharini. Kwa bahati nzuri mume wangu alikwenda kutafuta samaki, ndipo akakusaidia. Sasa mtu wa kike Min Min anamwambia kijana huyu story jinsi alivyoweza kupata shida na yeye, na yeye alikuwa na sumu katika mwili wake, alafu mvuvi ndiye aliyemuokoa.
我有要事，比身，我非走不可，两位不必再劝。
Akasema naomba niweze kupata moja kwa moja unipeleke. Akawaelekeza jinsi kuweza kumpata ndugu yake. Alafu ndipo kuna binti anaitwa Min Min. Jamaa alivyosikia hivyo alienda moja kwa moja kumwangalia. Alikuwa ni mdogo wake anaitwa Min Min. Kumbe ni wewe mdogo wangu Min Min. Basi tayari Min Min alimueleza jinsi alivyoweza kuokolewa na yeye.
还好已及时回，
Kwa bahati nzuri nirudi haraka, unasikia?
不可不了。
Na nimekuja kukuona.
是想软禁三只，
Unasema nini? Nilikuwa na sumu? Ndio. Sumu? Ndio.
水军精锐全速出海，赶赴灵蛇岛。
Basi moja kwa moja hebu waambie watu wanajeshi waende haraka katika kisiwa, na wakishaenda kule katika kisiwa, moja kwa moja kuna washujaa na wapiganaji wengine ambao wanaitwa Mzee Kishie.
个叫张无的英雄豪杰，
Kule inawezekana haka wanaweza nao wamevamiwa.
是谁毒害你的？
He?
我不知道，
Sijui wakati huo kuna nishati gani ya kufungua macho yangu.
人身乏力，
Sasa ndipo bwana nakwambia mimi sikuhusika. Kwa hiyo hata panga pamoja na vitu vingine vyote sikuhusika, hata jinsi binti unavyomwona kwamba eti kwamba ameuawa, mimi sikuhusika, mimi sijui chochote kinachoendelea. Kijana anazidi kuchanganyikiwa. Huku alishaka kasirika hadi akala kiapo atamuua mtu wa kike akilipiza kisasi.
卑鄙！
Basi ikabidi ashindwe sema hivi.
总之的武林好，
Akasema ikilinganishwa na tabia yako wakati huo, tabia yake bado ilikuwa mbali na wewe.
跟你差远了。
Lakini kwa hayo ulionieleza huenda akawa kweli.
一人做事一人当，
Ninakubali kama ikiwa watu wataendelea kusema mimi ndiye nilivunja amri za hivyo.
我而敢
Lakini mimi ni mtu mwenye kujitahidi kufanya na kufanya kitu ambacho kiko sahihi.
18层地狱，永世不得翻身，我也绝不承认。
Mimi siwezi kuingizwa katika hali na kuwekwa katika listi ya watu ambao wanafanya kazi kama za jehanamu hata siku moja, alisema mtu wa kike Mini Mini. Wakati huo kaka wa Udang waliweza kuingia.
哟，几位客
Je, wewe ni rafiki wa Sodman? Akasema ndio.
啊，莫大侠已经替你们，
Pandeka ameandaa chumba kwa ajili nyote, tafadhali naomba mwingie huku.
就这样。
Njooni huku.
老板娘，七弟，
Madam samahani. Kuna dada mmoja anatupa habari.
哦，订房的事儿啊。
Suala la utaratibu wa chumba ilikuwa katika wajibu wa mume wangu, bado hakuwa na uwezo wa kurudi. Kwa hiyo mkisema mnamngojea itakuwa ngumu, naomba msubiri upande wa pili.
小心，
Mtakika kata anatembea miguu ikiwa imechoka, akasema hebu niache kwanza bwana. Mtakika kisha mpatiaga ujia, misi zao sikiliza.
我们先，
Giza linakuja. Tutatafuta mahali pa kupumzika.
王大叫，
Wewe ni mwenyekiti wa Zang, kwa hiyo unajua kuhusu maisha. Sikiliza basi bwana.
我答应。
Siwezi kuharakisha mambo ya kufanya namna hiyo. Mimi sijali kuhusu maisha yako au kifo, umesikia?
身体状，
Lakini hali ya mwili wako sasa haiwezi kuendelea katika safari tena.
我不是说了吗？
Sio kwamba nimekwisha.
不用你来。
Mimi najua kabisa wewe hujali tatizo langu, wala hata mimi hunijali. Chana na mimi.
张无忌，张无忌，
Akambeba. Unafanya nini? Hebu tulie bwana. Akambeba akampeleka sehemu husika ili wakapumzike. Mtakike alikuwa hataki kuweza kumfuatilia sasa. Ameshagundua Zang Wuji ameingia 18 yake ya kuweza kumbembeleza. Na yeye anapenda kubembelezwa. Mtakike anapenda kupendwa. Kwa hiyo Mtakike akawashiwa moto, akakataa kuota moto. Jamaa anamtamanisha ili wote wote moto wapi? Mtakike anapigwa baridi tu, anavumilia vumilia. Ingawaje ni sitaki nataka, lakini anavumilia, si anataka kubembelezwa.
你这样何苦呢？
Sasa unapenda nini kwa sasa hivi?
正好
Ah, mimi nitakaa hivi hivi hata kama nikufa kwa baridi nife.
用不着你们过好。
Si wewe ndio unataka mimi niwe hivi, si ndio?
我不想你死。
Sitaki ufe. Nini?
我不死，永远也不会相。
Mimi nitakufa. Hata siku nikifa nitaenda peke yangu.
口口声声说被
Si ndio wakati ukifika, sio wakati huu.
他们死了。
Sasa hivi ni wakati wa kukaa na kufikiri jinsi gani ya kufanya, tujue nini kilichotokea kwa kipindi kile katika hali na nani alifanya mauaji wetu kwa upande wa kisiwa. Na vile vile wewe ndio utanisaidia ili turudishe jina lako zuri. Maana sasa hivi watu wanakuona kama muuaji. Babu pamoja na mtoto kike Zurua wanakuona wewe muuaji. Tena mwizi. Ukaiba na panga na kila kitu. Ndicho wanachojua wao.
几位慢用。哎，相公，你回来。
Jamani, endeleeni kupata vinywaji wakati mume wangu anaweza akaja muda wote. Wageni pale pamoja na watu wanaoshiriki katika hoteli wakafika ndipo pale pale.
正是。
Jamani, karibuni sana.
老板怎么了？我地方得罪你了？
Je, kuna tatizo? Au dada amefanya kosa kutukaribisha? Hapana.
没付就走了。我刚才啊，就是出去找
Aliondoka katika chumba hiki ambayo mnamtafuta. Mpaka sasa hivi bado hatujamuona, afu hajanilipa mimi.
老板，
Ah, basi kama ni fedha hizi hapa tutakulipa.
在下带我七弟，
Ila tunaomba msamaha kwa tabia ya ndugu yangu mdogo.
实在不
Lakini hii sio tabia nzuri ya ndugu yangu mdogo. Siri ameitoa wapi?
会。
Ninaamini kuwa hakuwa na nia kuweza kulipa. Labda kuna jambo lilimchanganya.
我七弟在投店的时
Umepata tuhuma ya kufikia kwenye mlango mpaka kufikia hapa.
候，他说过什么吗？
Je, hajawahi kusema chochote? Hajasema chochote. Hata wakati anaondoka hakusema chochote. Vizuri.
好的，几位，
Sasa tafadhali naomba mpitie huku. Hawa wanamtafuta ndugu yao mdogo Bwana Song.
就是这儿。
Na Song mwenyewe amejiunga moja kwa moja na kundi la Dai. Wazee wa fimbo, wazee wa mikongoto. Wakaanza kukagua katika chumba ambacho bwana huyu alikuwa, lakini maandishi nyuma, walivyoona maandishi, ndugu angalia maandishi haya hapa. Hawakuamini yale maandishi baada ya kuwa wameona. Upande wa pili sasa, kwa sababu ya maandishi yameandikwa kwa damu na aliyeandika ni ndugu yao, aliandika katika ule mlango kwa nyuma akaficha. Mtu wa kike akawa ameshaanza kusinzia. Zangiuja aligundua jambo hilo. Mtu wa kike anakwambia amechoka, alafu anajikaza kaza tu. Hataki, anajifanya hataki msaada wa Uja. Uja alichokifanya alisogea pembeni, akakaa karibu na yeye ili kama akitaka kudondoka basi adondokee kwenye mabega yake. Akawa anamwangalia, amemtegea bega tu, anamsubiria tu achoke. Huyo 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 tayari. Basi ikabidi mtu wa kike apumzike katika bega la Uja. Uja akatabasamu. Sasa hiyo ni safari ya kuanzia sasa hivi hiyo mpaka asubuhi hiyo. Sasa anayeumia hapo ni mwanaume kwa sababu yeye hana usingizi, mtu wa kike yeye amelala. Mtu wa kike amepiga mbonji za maana. Basi ilipofika tena kesho yake asubuhi, basi ikabidi mtu wa kike na yeye aende kutafuta kuni, maana Uja alikuwa amechoka, maana amekaa bila kulala. Sasa ni zamu ya mtu wa kike kutafuta kuni na Uja amelala. Hata kwenye moto akashtuka.
你醒了？
Je, unajua? Sijui, kwani kitu gani najua? Wakati huo wazee hawa wa Wudang wanatafuta.
晚上了，
Jamani, tumetafuta kwa siku nyingi bila kupumzika. Mtu wa kike akasikia kama kuna sauti huko nje. Ikabidi akachungulie. Alivyoangalia kwa mbali, aliwaona ni watu wa Wudang.
坐会儿吧。
Akafika pale, ikabidi achukue maji azime ule moto.
这是干什么？
Unafanya nini tena?
是你四位。
Kuna ndugu wanne na mwalimu wako. Nini? Usiende.
我当初囚禁六大派，你四位师
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukienda kule itakuwa katika swala zima. Kumbuka kwamba mpaka dakika hivi itakuwa ni shida kwetu. Wao wataniona mimi ni adui.
怎么解释啊？
Sasa utawaeleza jinsi gani mpaka wakanielewa?
我一躲在
Tujifiche kwanza.
但愿七弟平安无事。
Wakaendelea kusema tunatumaini kwamba kilichotokea kwa ndugu yetu sijui ni cha aina gani.
就算
Mdogo wetu amekuwa katika hali ya kutokuelewa tunachomuelekeza sisi wakubwa.
虽如此，
Hata sisi wajomba zake amekataa kusikia.
唐界，我
Ndiyo kweli, lakini sisi tutampata wapi kwa sasa?
总是有一种不。
Yaani mimi najisikia vibaya sana kuwa na mtoto wa namna hii.
没错，习武之人，
Ndiyo, sisi ni watu ambao tunatuhumiwa katika mambo fulani fulani. Upanga huu hutolewa mara nyingi kwa ajili ya kuweza kulinda raia walio wema. Lakini sasa hivi tunaanza kusema kwamba panga kama hizi zinaonekana kwamba zinatoka katika mikono ya walimu ambao zinafanya mauaji na kuweza kuonea watu.
当王
Jambo hili linaniumiza sana mimi.
人忧天了，在没有找。
Lakini ni kweli, kabla ya kukutana na dada yako hatupaswi kutimisha mambo kama namna hii. Lakini tufikiri kwa makini.
说实话，
Ninaamini kuhusu zaidi zaidi sana kuhusu Zangiuji.
也不知道他现在身 在 何。
Sijui sasa hivi Zangiuji yuko wapi? Na wakati anawasikiliza, yeye ndiye mwenyekiti maarufu wa chuo.
他身招风，虽然武功，
Ingawa ujuzi wake ni mkubwa, lakini yeye ni mzuri sana katika roho yake.
就怕所利用陷害。
Yeye ni mwaminifu. Yeye hana hofu hata kama akiona ni adui. Ndugu mzee, kuna uvumi kuhusu Zangiuji. Uvumi gani tena?
言，
Wanasema kwamba yeye ni mwenye fadhili kwa Zhao Min.
伤这件事儿，
Zhao Min? Si Zhao Min yule wa hekalu la Wan.
将
Wanavumi kwamba Zhao Min anampenda Zhang Wuji.
赵明
Na watu wameshavumisha hivyo. Wakaangaliana.
大门派，
Na hii inaonekana imetokea dharura baada ya kuwa Zhang Wuji kutekana na yule mtu wa kike.
无忌受着妖女迷惑，
Mimi naogopa sana kama Zhang Wuji atampenda.
客栈。
Ndugu mdogo alikubali kuondoka na ujumbe familia, na mabadiliko ya mara moja ya kuweza kuleta kilio katika upande wa Wudang ukatokea.
这八个字，
Haya maneno bana hayatabiriki bwana, hatuyaamini.
莫非子？
Ikiwa ni kuhusu Zhang Wuji, hawezi kufanya kitu kama hicho.
哎，绝不会做败坏门风的事情。他只是忠厚。
Yeye ni mzuri tu, sio mzuri, namwamini vile vile. Hata mimi namwamini Zhang Wuji. Lakini Zhao Min ni mbaya sana. Wanamtamka akiwa hapo hapo wanasikia.
无忌又处于
Zhang Wuji ni mtoto mdogo. Lazima akae afikirie kwa makini zaidi. Na sisi tukiwa wakubwa tumwezidi kumtegemeza ili afanye jambo jema.
要是让他们知道，
Ikiwa wanajua kwamba yuko pamoja na mimi,
那你是跳进黄河也洗不清啊！
sikiza nikwambie, itakuwa ni shida. Na wewe huwezi kuondoka hapa. Sasa unajua kitu cha kufanya.
你们有没有闻到烧柴？
Hivi hamsikii harufu ya kuni yoyote hapa? Mimi nasikia kama harufu ya moto. Nasikia harufu ya moto. Hebu tuende tuangalie katika ile pango, labda kuna mtu huko ndani.
我进去看看。
Acha mimi nikaangalie. Basi ndipo kijana wa Wudang akaenda kuangalia. Sasa hawa wakaanza kukimbia kuingia ndani ya pango zaidi. Na kweli moshi ulikuwa unaendelea. Na wenyewe ushakaa porini wanajua harufu ya moto. Sasa wakati wanarudi nyuma hawaangalii, kumbe kuna mwili wa marehemu hapa, tena marehemu wa kijana wa Wudang. Baba balaa linawasaka. Hakuamini kufunua, hawakuamini walichokiona. Zhang Wuji hakuamini kabisa. Alafu kibaya zaidi, Zhang Wuji yuko humo humo. Tena wako na mtoto kike Zhao Min. Wanasema Zhao Min ni mtu mbaya. Sasa nini kitakachotokea hapo? Mjomba. Akashike akaona mjomba hapumui. Mjomba haamini, nakwambia. Zhang Wuji anapiga kelele. Mtoto kike anamwambia Wuji, sikiliza. Unapaswa utulie kwanza bwana. Watasema wewe ndio umemuua, tukishirikiana mimi na wewe. Tulia. Zhang Wuji hataki kusikia, anapiga kweli, akakuta kuna moshi pale.
谁在里面？
Nani yuko ndani ya pango? Nakwambia Zhang Wuji analia.
没有人，
Kuna mtu au la? Wakati Zhang Wuji analia, hebu jitokeze mwenyewe kabla sijaanza kukupata huko.
给我出来！
Jamaa anatafuta. Mtu kike alichokifanya ni kujiandaa. Jamaa ameshika upanga tayari tayari. Zhang Wuji akiwa katika swala zima, mtu kike akagundua.